Tafadhali, kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Mautundu Online, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ebana, sakata la Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu limeweza kumfikia dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi. Mange Kimambi leo ameamua kuyatibua na kusema ukweli kuhusiana na ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu. Ni yapi yaliyomsibu mwanadada Zuchu mpaka kudai talaka yake na hatimaye kwenda kuipata kwa mzee mzima Diamond Platnumz. Mange Kimambi ameendelea kuuanika uchafu wa Diamond Platnumz katika kurasa za mitandao ya kijamii ikiwemo ukurasa wa Snapchat, na Mange Kimambi ameliweka wazi swala hili na kusema kwamba Diamond Platnumz makosa yake ni machache sana, ila endapo mke wake ambaye ni Zuchu angemsikiliza na kumshauri mume wake, yote yasingeweza kutokea. Mpaka sasa hivi tumeweza kuona video ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii, ambao video hizi zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anakumbatiwa na wanawake mbalimbali, ambao wanawake hawa ameweza kukutana nao huko Nigeria kwenye show ya Juma Jux ambayo aliweza kualikwa huko Diamond Platnumz. Na mwanadada Zuchu ameamua kujibu shambulio kwa kuposti picha ambayo ameposti na kaka mmoja, na kaka huyu ameweza kumziba sehemu ya uso ili mradi tu asionekane, ni kumrusha roho tu Diamond Platnumz. Na hata baadaye picha pamoja na clips ziliendelea kumfikia Mange Kimambi, na hata Mange Kimambi aliweza kusema kwamba kwa ujumla mwanadada Zuchu mpaka kuachika kwa Diamond Platnumz suala lilikuwa ni suala dogo tu, ni kwa sababu tu hajaweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto. Na kama tunavyoweza kukumbuka, watu wote ambao wameweza kudeti na mzee mzima Diamond Platnumz, wote wanawake wao walioweza kudeti nao asilimia kubwa wana watoto na wengine asilimia kubwa wana wawili mpaka watatu. Kama tunavyoona, Zari the Boss Lady aliweza kumzalia Diamond Platnumz watoto wawili, na hata Tanasha Donna naye akamzalia mtoto mmoja, Hamisa Mobetto naye akampa mtoto mmoja, na mwingine aliyesalia ni Wema Sepetu, hakubahatika kupata naye mtoto na hatimaye akaja kuingia katika mahusiano ya ndoa na mwanadada Zuchu. Mpaka sasa hivi Zuchu ndani ya ndoa yake hajaweza kupata mtoto, na ndo chanzo cha yeye kuachika na mzee mzima Diamond Platnumz. Kama tunavyojua, wasanii wa hapa Tanzania wamekuwa ni watu ambao wakiishi ndani ya trendi, na wengi wao wamekuwa wakionyesha show life na maisha yao halisi hayafanani na maisha ambayo wamekuwa wakituonyesha katika mitandao ya kijamii. Hilo ameweza kulithibitisha Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Snapchat. Wewe kama mfuatiliaji wa chaneli hii, dondosha maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification. Stay tuned.